Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tuitafakari neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya 33 ya mwaka A, mwaka wa kanisa. Katika tafakari yetu ya neno la Mungu siku ya leo, katika Injili takatifu, Injili ya Mathayo, utamsikia Yesu Kristo akitupatia mfano wa talanta. Naam, kwa mfano huu wa talanta nitakupatia mambo kadha wa kadha. Lakini pia kwa namna pekee katika somo la pili, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike, utamsikia Mtume Paulo akiwaambia Wathesalonike, akiwahasa kwamba inatakiwa muda wote wawe tayari, maana siku ya Bwana itakuja kama mwivi ajavyo usiku, au utungu umshikavyo mwenye mtoto tumboni, amini mwenye mimba. Kwa hiyo Mtume Paulo utasikia katika waraka huu kwa Wathesalonike akiwahimiza Wathesalonike kwamba kuwa kama watu ambao wanaishi kwenye mwanga, watu ambao wapo tayari kumpokea Bwana. Lakini kwa namna pekee katika somo la kwanza tutasikia katika kitabu cha Mithali juu ya mke mwema, kwamba mke mwema anafanya kazi, anachapa kazi kwa bidii ili aweze kumfurahisha mmewe, anafanya kazi kwa mikono yake. Lakini lengo la kitabu hiki siku ya leo ni kuamsha ari ya kuchapa kazi katika nafsi zetu, ari ya kumtumikia Mungu kama huyu mke mwema anavyomtumikia mmewe, tukiamini kwamba sisi kwa kitendo cha kuwa Kristo tupo katika agano na Mungu wetu, lazima tumtumikie Mungu kwa bidii. Ndilo lengo la kitabu cha Mithali siku ya leo. Na wapendwa wa taifa la Mungu, karibuni sasa tuanze kulitafakari neno la Mungu, tukianza na Injili takatifu. Jambo la kwanza ambalo natakiwa nikwambie mpendwa msikilizaji ni kwamba unaposikia neno talanta kuna hatari ya kupata maana finyu kwamba talanta inamaanisha kipaji tu. Naomba usiwe mmoja watu ambao watapata shida hiyo. Hapo zamani za kale kwa Wayahudi neno talanta lilikuwa linatumika kama neno ambalo linaonyesha kipimo cha uzito, kipimo cha uzito hasa katika mambo ya pesa. Talanta moja kwa Wayahudi ilikuwa ni pesa nzito sana, yaani pesa ambayo ilikuwa inalingana na mshahara wa mtendakazi au mfanyakazi wa kawaida wa miaka 20, mshahara wa miaka 20. Kwa hiyo neno talanta lilikuwa ni kipimo kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo hata Myahudi alipokuwa anasikia neno talanta siku hiyo, ile siku Yesu anatoa mfano huu, alikuwa anaguswa kwa namna ya pekee na uzito wa pesa hiyo ambayo alikuwa amepewa mtu mmoja. Kwa hiyo hivyo yule aliyepewa talanta 5, ndio kusema alikuwa amepewa pesa nyingi sana. Pesa aliyokuwa amepewa ilikuwa ina thamani ya kumlisha mtu, au ilikuwa na thamani ya mshahara wa mtu mmoja wa miaka 100. Na yule aliyepewa talanta 2, ndio kusema alikuwa amepewa pesa yenye thamani sawa na mshahara wa miaka 40. Na yule aliyepewa talanta 1 alikuwa amepewa pesa yenye thamani sawa na mshahara wa miaka 20. Kumbe neno talanta hapa ni neno zito sana. Lakini nikwambie kitu kimoja. Wakati Agano Jipya linaandikwa, lugha iliyotumika ni lugha ya Kiyunani. Ndio kusema neno talanta lililotumika hapa ni neno lililotolewa katika lugha ya Kiyunani. Na katika lugha ya Kiyunani neno talanta ni neno linaloitwa talanton. Talantoni kwa Wayunani ni neno ambalo lilionyesha uwezo wa kipekee, uwezo wa maajabu ambao mtu mmoja alikuwa nao au alionyesha katika hii dunia. Ndio kusema kwa jinsi Wayunani walivyotafsiri neno talanton, hata lugha ya Kiingereza ilipokuja kulichukua neno hilo kutoka lugha ya Kiyunani, Mnamo karne ya 14 na kulifanya liitwe neno talent. Wazungu walimaanisha hapa talent kama uwezo wa kipekee, yaani kipaji. Unaona? Lakini sasa ieleweke hivi, neno talanta katika lugha hii ya leo, katika lugha yetu hii ya kiliturujia, lugha ambayo Mwenyezi Mungu anataka tufahamu, neno ambalo linaonesha uzito wa mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ametukabidhi, uzito wa mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka mikononi mwetu. Hii ni pamoja na vitu vyote alivyoviumba kwa ajili yetu, kwemo dunia, ulimwengu mzima na vyote vilivyomo, lakini miili yetu pamoja na roho zetu alizotupatia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vyote hivi ni sawa na talanta, vina uzito mkubwa sana. Lakini kwa namna pekee zile kazi, vile vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametukabidhi akatushirikisha uwezo wake ili tuweze kufanya kazi hapa duniani, navyo pia ni talanta. Sasa kwa namna pekee, wapendwa taifa la Mungu, leo napenda tutafakari kitu kimoja kizito. Tafakari juu ya vipaji vyetu kama dhahabu zetu. Nimependa kutumia msemo huu, vipaji vyetu ni dhahabu zetu, kwa sababu kipaji kina thamani kubwa sana na ni kati ya talanta ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Hivyo leo ni nafasi ya pekee ya kutafakari juu ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametukabidhi. Kwanza kabisa, swali la kwanza ambalo natakiwa tuitafakari ni namna ya kujua vipaji vyetu. Wapo watu wengi ambao wamezungumza mambo mengi juu ya kutambua vipaji tulivyo navyo. Wengine wanasema unaweza ukajua kipaji chako kwa kujaribu jaribu mambo mbalimbali, kwa kugusa hiki, kufanya hiki, kufanya hiki. Alimradi tu ujue kwamba kipaji chako kipo katika sehemu fulani. Na hata watu wa nchi za mbali huko mbali huwa wakiwa wanawalea watoto wao, wanajaribu kuwaonesha vitu mbalimbali ili waweze kujaribu kutaste, waweze kuona uzuri wa vitu fulani, waweze kujua mioyo yao inapenda nini. Lakini kwa namna pekee leo naomba Kahwa Media ikupatie namna bora kabisa ya kutambua kipaji chako. Kipaji kwa kweli kinatoka kwa Mungu. Na kama kinatoka kwa Mungu, ndo kusema kipaji kama dhahabu, yani kama dhahabu inavyotafutwa ardhini, ndani ya ardhi na kutolewa nje. Kumbe mtu anapotafuta kipaji chake kukitambua, lazima ajitafiti katika moyo wake, kwa sababu ndani ya mtima humo ndimo kuna kipaji kimewekwa, kipaji kikubwa tu ambacho mtu anapotaka kukitafuta lazima aangalie katika mtima wake. Sasa ni kitu gani cha kuangalia kwenye moyo ili mtu aweze kujua kipaji chake? Tusiende mbali. Wazungu wa neno moja linaitwa compassion. Compassion neno ambalo linamaanisha msukumo, msukumo wa kupenda vitu fulani. Sasa katika mioyo yetu, Mungu anapotupatia vipaji mbalimbali, anatupatia shauku fulani, anatupatia msukumo, msukumo ambao unatufanya tuelekee kupenda vitu fulani na kutopenda vingine, msukumo ambao unatufanya tupende kufanya vitu fulani hata kama ni vigumu. Tunajikuta tunapenda hata kama vimewashinda watu wengine, tunajikuta tunapenda kuvifanya. Sasa huo msukumo ndio unaitwa compassion, na ndio unahusika sana kumsaidia mtu kufahamu kipaji chake. Fuatilia watu wote ambao tunawajua leo hii katika ulimwengu, watu wote ambao tunaona wana vipaji vyao, fuatilia biography za kwao, fuatilia historia za maisha yao, utakuja kuona ipo siku walipoanza kuwa na shauku, walipoanza kuwa na msukumo wa kufanya kitu ambacho leo hii wanafanya. Sasa huu msukumo anauleta nani? Huu msukumo anauleta Mwenyezi Mungu ambaye anaongea katika dhamiri zetu. Fuatilia, utaona kwamba wote walisukuma kufanya kitu fulani. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta kipaji chako, wewe unayenisikiliza, inakupasa au inakubidi uangalie katika nafsi yako, unasukuma kupenda kufanya kitu gani?
Unasukumwa na kitu gani katika nafsi yako? Hapo ndipo utagundua kwamba kipaji changu ni hiki hapa. Naomba nikwambie kitu kimoja. Wapo watu ambao wanasema kwamba ili ujue kitu kwamba kitu fulani ni kipaji chako, angalia kile kitu ambacho unaweza kufanya vizuri zaidi kuliko watu wengine. Mpendwa unayenisikiliza, hilo swala la kuangalia kipaji chako kwa kuzingatia kitu unachokifanya vizuri zaidi kuliko watu wengine ni swala ambalo sawa ni zuri, lakini nikwambie kitu kimoja. Ukishagundua kipaji chako kwa namna moja au nyingine, siku ya kwanza hautapata ile hali ya kuifanya vizuri zaidi kama utakavyokifanya baadaye. Kuna magumu fulani utayapata, kwa sababu uwezo wa kukifanya vizuri zaidi utategemea na uelewa ulionao juu ya kile kitu unachokifanya. Utategemea na maarifa ambayo umeyapata kwa muda mrefu kulingana na kitu hicho unachokifanya. Utategemea na uzoefu. Kwa sasa usije ukashawishika kujua kwamba kwa kuwa kitu sikifanyi vizuri zaidi sio kipaji changu. Hapana. Bali ukishaona msukumo upo kwamba huu msukumo wa kufanya kitu hiki upo ninao, mara moja anza sasa kutafuta maarifa. Anza sasa kutafuta mashauri ya watu mbalimbali ili wakuongoze na kuelekeza uweze kukifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo swala la kusema kwamba utagundua kipaji chako waongelea kitu unachokifanya vizuri zaidi, naomba kwa sasa uwe umelishikilia na kuliweka kando kidogo. Fata ushauri nao kupatia. Kile kitu ambacho unaweza kufanya ukishagundua kwamba una msukumo wake, shikilia kitu hicho. Uwezo ukifanya vizuri zaidi utaupata kadiri unavyokifanyia kazi kama Mungu anavyotaka. Lakini pia wapo watu ambao wanasema kwamba ukiona kitu sio kigumu kwako, jua hicho ndo kipaji chako. Ukiona kwamba hiki kitu unachokifanya kwako sio kigumu sana, jua hicho kwako ni kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kama kigezo cha kutokuwa na ugumu ndo kingekuwa kigezo cha kugundua kipaji, nadhani watu wote ambao wameinuka leo hii wasingekuwa au wasingeshikilia vipaji walivyo navyo. Tunafahamu hakika kwamba wapo watu ambao walikataliwa kwenye tasnia za muziki. Wapo watu ambao walikuwa waandishi wazuri lakini vitabu vyao vikakataliwa. Kwao ilikuwa ngumu mara ya kwanza, lakini kwa sababu walikuwa na msukumo wa ndani kujua kwamba hii tuna kipaji hiki, hiki tumejaliwa na Mungu, waliendelea kufanya kazi hata kama ilikuwa ni ngumu, mpaka leo tukaja kuwaona katika dunia hii. Kwa hiyo shikilia msukumo wa ndani ambao Mwenyezi Mungu anakuongoza kwa msukumo. Hapo na wewe utakuja kujua kwamba kipaji unacho kweli. Na ukishasikilia msukumo huo, basi endelea mbele. Hicho ndio kipaji chako. Huo ndio moto ambao inabidi ambao Mwenyezi Mungu amewasha ndani yako. Naam. Sasa wapendwa taifa la Mungu, mpendwa unayenisikiliza, ukishajua kipaji chako ni hiki, hatua gani ya pili natakiwa uifanye au ifate? Naam, hatua ya pili ambayo natakiwa uifate ni kuanza mara moja kukinoa kipaji chako, kukiweka katika mazingira ya utumishi, kukipatia sura ambapo ukija kukileta mbele ya watu kitawasaidia katika kuwatumikia. Na hapa unahitaji maarifa ya kutosha, lakini pia unahitaji shauku ya kutumia maarifa hayo katika kufanya kazi ili kipaji chako kiweze kuwa na maana katika jamii. Na hapo pia unahitaji uzoefu wa kukitumia kipaji chako, unakinoa. Hebu fikiria kitu kimoja. Wale watu ambao tunawajua leo hii wana vipaji fulani fulani, kuna kipindi tulikuwa hatuwafahamu kabisa, na kuna kipindi kurasa za dunia zilikuwa hazina majina yao kama watu wenye vipaji. Au walikuwa hawajulikani Instagram, hawajulikani Twitter, hawajulikani Facebook, hawajulikani YouTube. Lakini maanake ni kwamba kuna kipindi ambacho ni kama mbegu ilikuwa ardhini. Hicho ndio kipindi ambacho walikuwa wananoa vipaji vyao, wanafanya mazoezi mengi ya kutosha, wanajifunza mambo mengi ya kutosha. Kwa hatua ya kwanza ni kufahamu kipaji chako na kuanza kukinoa mara moja, kujifunza mambo mengi yanayohusiana na kipaji chako. Sasa hatua ya pili Ni kuanza kukitumia kwa ajili ya faida ya watu wengine. Hapo ndipo tunaambiwa kwamba yule aliyepata talanta 5 alizifanyia kazi akapata talanta 5 zaidi. Yule aliyepata talanta 2 alizifanyia kazi akapata talanta 2 zaidi. Maanake nini? Unavuka hatua sasa, unaanza kufanya kazi ili kipaji chako kianze kuleta faida. Ili kipaji chako kianze kuleta faida. Na hatua hii ni ya msingi sana, kwa sababu kuna hatari mtu akakinoa kipaji chake, lakini sasa asiwe na ari ya kuwatumikia watu wengine. Sasa mtu akikosa hii ari ya kuwatumikia wengine, ni sawa na kuzika kipaji chake ndani ya mtima wake. Hataki kutoa kipaji hiki kionekane nje, kionekane kwa watu wengine walioumbwa na Mungu. Kwa sababu hili ndio kosa ambalo yule mtu mwenye talanta moja, mtu mwenye talanta moja alilifanya. Unaona? Alifanya hili kosa. Kwa sasa ni kitu ambacho Yesu Kristo anakikemea. Kwa hiyo lazima mtu afahamu kwamba anapewa talanta aitumie kwa ajili ya faida ya watu wengine ili aweze kutengeneza faida ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji hapa duniani. Sasa baada ya kuwa tumefahamu mambo hayo mawili au matatu, jambo hili linalofuata naona nikwambie kuna mambo ambayo lazima kila mtu ajiepushe nayo ili talanta aliyopewa na Mwenyezi Mungu iweze kuleta faida hapa duniani. Jambo la kwanza ni uzembe. Uzembe kimsingi ni kukosa shauku ya kufanya kazi. Natokana na kukosa shauku ya kufanya kazi, manake mtu anakuwa hana sababu nzito nzito zinazomfanya afanye kazi, zinazomsukuma kufanya kazi. Kwa hiyo mtu anafanya kazi goi goi, mtu anafanya kazi kwa spidi ya kawaida, mtu anafanya kazi au wakati mwingine hata hafanyi kazi kabisa. Kazi ambazo ilibidi zifanyike siku moja zinafanyika mwezi mzima. Kazi ambazo labda zilibidi zifanyike saa zima zinafanyika siku nzima. Unaona? Ni uzembe fulani. Sasa hiki ni jambo la kujiepusha nalo. Lazima unapokuwa na kipaji uwe na shauku kubwa ya kufanya kazi. Utakuja kuangalia watu ambao wana vipaji ambao wameshajulikana mpaka sasa hivi, wanafanya kazi wakiwa na malengo makubwa. Unakuta mtu mwingine ameshazidi malengo yake binafsi, hasa anaangalia malengo ya dunia nzima. Anataka sasa asaidie watu maskini, watoto maskini dunia nzima. Anataka sasa wainue watu wengine. Anataka sasa alete furaha kwa watu ambao wana huzuni. Malengo makubwa. Utakuta wachezaji wa mpira wa miguu anafanya kazi siku na mchana ili hata anapolipwa kiasi cha pesa anacholipwa kiende kasaidia watu wa nyumbani kwake, kijiji kizima. Kuna mchezaji mmoja maarufu nasikia ashawahi kujengea kuleta umeme katika kijiji chake chote. Such goals, malengo kama hayo makubwa. Unaona bwana? Kwa ndio vitu kama hivi vinahitajika. Uzembe ni kitu cha kuweka kando. Uzembe hauhitajiki. Ndio maana yule mtumwa aliyepewa talanta moja alilalamikiwa kwa uzembe, aliambiwa wewe ni mzembe na mlegevu. Na uzembe ulitoka hata akilini mwake hakuweza kufikiria kwamba talanta moja inaweza ikawekwa benki ikaleta faida kubwa. Uzembe ni kitu cha kujikinga nacho. Ukiwa tayari kumtumikia Mungu, lazima uwe mtu anayechapa kazi kwa bidii. Ndio maana leo tunaambiwa yule mwanamke mwema, mke mwema anavyomtumikia mume wake usiku, ameshaamka mapema kwanza kufanya kazi kwa mikono yake. Kwa lazima mtu mwenye kipaji, mtu mwenye talanta afanye kazi hivyo, kuamka asubuhi mapema kabisa, shaanza kufanya kazi, na jioni unalala umechoka kwa sababu umetoka jasho la kufanya kazi. Vyote hivi tunapewa na mwenye kipaji, tunaambiwa katika maandiko matakatifu, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, na mwenye kipaji cha utumishi na atumikie, na mwenye kipaji cha kutoa na atoe kwa ukarimu, na mwenye kipaji cha kufariji afariji. Mambo yote yanahitaji kazi. Ronaldo, mchezaji mmoja mahiri sana mpira wa miguu, anasema kwamba talent doesn't matter, what matters is hard working, because if you don't work hard your talent becomes useless. Ndio hivyo, lazima kuchapa kazi kuna mchana, ukijua kwamba Mungu ndiye anayefanya kazi ndani yako, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi Lazima ujue kwamba Mungu ndiye anayefanya kazi katika nafsi yako. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto utaona maneno haya kwamba ipo namna mbalimbali za kutumikia, lakini Roho ni yule yule anayetumikia, anayefanya kazi ndani. Lakini ipo namna mbalimbali za kumtumikia, lakini Bwana ni yule yule mmoja anayetumikiwa. Unaona? Kwa hiyo kitu cha kwanza kuepuka nacho ni uzembe. Lakini kitu cha pili ni hofu. Hofu manake ni kinyume cha kutokuwa na ujasiri, ni kutokuwa na ujasiri wa kutekeleza mambo kwa kuogopa ogopa kwamba hali inaweza ikawa labda mbaya, matukio yanaweza yakatokea ambayo sio mazuri. Sasa katika matumizi ya talanta, matumizi ya vipaji, mara nyingi ukinzani unakuwepo. Kuna watu ambao wanapenda kuleta maoni yao kwa watu wenye vipaji mbalimbali. Kuna watu ambao wanatokea sasa kuwachukia hadi watu wenye vipaji fulani fulani. Sasa watu wenye vipaji ambao washajua vipaji vyao, kuna hatari ya kuogopa kutengwa, the fear of losing love. Kuogopa kutengwa kwamba familia itakuchukia, majamaa watakuchukia, ndugu watakuchukia, watakutenga, watakuona kama kwa mtu unajikuta ufuate kipaji chako. Ufuate kipaji chako. Na mwisho wa siku basi unaishia kuwa mtu yule aliyeficha talanta ndani ya ardhi. Unaitwa mzembe, unaitwa mlegevu, unaogopa ogopa. Lakini pia kuna ile mtu anaogopa sasa, anaogopa kushindwa. Vipi sasa nikisha amua kufuata kipaji changu na nikashindwa maisha kiujumla, itakuwaje? What the fear of failure is holding people back from pursuing their talents. Kwa lazima uwe na ujasiri, shikamane na Mungu. Ndio maana Mtume Paulo alimwambia Timotheo kwamba akiweke moto moto kile kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu baada ya kuwekewa mkono, kwa sababu roho aliyepewa yeye sio roho wa kumtia woga, bali ni roho wa kumtia nidhamu na kufanya kazi. Kwa hiyo lazima kuepukana na hofu kwa kuwa na shauku kubwa ya kufanya kitu hiki. Ndio maana leo Wakristo wote ulimwenguni tunaambiwa kwamba we have to be the people who take the risk. Natakiwa tuwe watu ambao wanachukua riski pasipo kuogopa. Hebu angalia yule mtu aliyepewa talanta moja, maneno aliyokuja kusema mtumwa yule, sema, Bwana, nilijua wewe uko mtu wa kuvuna usipopanda, kukusanya usipotawanya, vitu kama hivi, kuogopa ogopa, kujipatia sababu za kushindwa. Kwambia success permits no alibis. Mafanikio yoyote yale hayaji kwa mtu ambaye anakuwa na sababu nyingi za kushindwa. Kwa lazima tuonekane na woga. Off, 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 off. Ni adui mkubwa, lazima tuonekane na. Na namna ya kuondokana na hofu ni kujishikamanisha na Mungu, kuwa na imani kwa Mungu, kijua kwamba kipaji aliyekiweka ndani yetu ndiye ambaye atakikamilisha. Kumruhusu Mungu afanye kazi yake ndani yetu kwa kufuata njia yake, kufuata mapenzi yake. Lakini pia jambo la tatu la kujizuia nalo ni ubinafsi. Ukiwa na kipaji, ukiwa umekabidhiwa talanta na Mwenyezi Mungu, kumbuka kitu kimoja, hiyo talanta sio kwa ajili yako wewe peke yako, bali ni kwa ajili ya dunia nzima. Mungu hajakosea kupatia wewe talanta, maana anapokupatia wewe talanta anaona watu wanaoteseka wengi. Alipomuita Musa, alimuita ili akawakomboa Israeli kutoka utumwani Misri. Na alipomleta mwanawe pekee Yesu Kristo hapa duniani, alimleta ili atukomboe watu wote kutoka katika giza la dhambi. Kwa hiyo Mungu anakuwa na malengo makubwa. Ukishaingiza ubinafsi kwa ajili ya kujifurahisha wewe peke yako na watu wa nyumbani kwako, ukasahau watu wanaoteseka, mwisho wa siku kinachoenda kutokea ni kwamba watu wanaangamia kwa sababu yako, na unakuwa umezika kipaji chako katika nafsi yako, umezika kipaji chako katika familia yako tu na watu wanaokuzunguka, hadi watu wengine huko wako taabani. Kwa ni jambo la muhimu sana kujiepusha na ubinafsi. Na hapo ndipo tunakuja kuonja matokeo ya vipaji vyetu. Hapo vipaji vyetu ndio vinaonekana kama dhahabu. Vipaji vyetu vinaonekana kama dhahabu. Pendwa taifa la Mungu, jambo moja ambalo nipende kusema kama matokeo ya kutumia vipaji vyetu vizuri, matokeo ambayo yanaonyesha waziwazi kwamba vipaji vyetu ni dhahabu.
Tunapotumia vizuri vipaji vyetu, jambo la kwanza, uwezo wetu wa kukabili mambo makubwa ya maisha unaongezeka. Uwezo wetu wa kuhandle vitu ambavyo ni vikubwa katika maisha, majukumu makubwa, unaongezeka. Kwa sababu kadri tunavyotumia kitu fulani ndivyo nguvu yetu inavyozidi kuongezeka. Ndio maana yule aliyekuwa na talanta 5 alipopata talanta 5 zaidi, aliambiwa sasa wewe umekuwa mwaminifu katika machache, nitakukabidhi makubwa. Nitakukabidhi makubwa kwa sababu hapo ulipo una nguvu kubwa ya kuchukua mambo makubwa. Na yule wa talanta 3 aliyepata, I mean talanta 2 aliyepata talanta 2, aliambiwa umekuwa mwaminifu katika mambo machache, nitakukabidhi makubwa. Ndio kusema uwezo wake umekuwa mkubwa kutokana na kuhandle mambo hayo mawili, talanta 2. Lakini yule ambaye alikuwa na talanta 1 alinyang'anywa hata ile alionayo, kwa sababu pale alipokuwa katika hali ya kutotumia talanta alionayo, alikuwa hana nguvu yoyote ile ya kupokea mambo makubwa. Hana nguvu yoyote kwa hiyo. Kwa hivyo akanyang'anywa hata talanta aliyokuwa nayo. Basi ikaishia hapo. Kwa hiyo tunapata uwezo mkubwa wa kuhandle mambo makubwa. Tunapata promotion. Mtu anayefanya kazi, hebu angalia dunia nzima, mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, sio kama anapumzishwa, no. Anayefanya kazi kwa bidii anapandishwa cheo. Angalia dunia nzima inatuonyesha mifano kadha wa kadha. Kila sehemu utaona, kila sekta, anayefanya kazi kwa bidii anapandishwa hadhi, anapewa majukumu makubwa. Lakini yule ambaye hafanyi kazi, hata ile kazi alionayo anaweza akafukuzwa kwenye hiyo kazi. Yes. Yes. Kwa lazima tujue hilo, lazima tuwe kila siku hapa. Hakuna haja ya kulalamikia swala la mtaji, hakuna haja ya kulalamikia swala la nini kwamba sina muda. Muda tulionao, akili tulionao, kila kitu tumepewa na Mungu, lazima tuvitumie vyema. Tuwe waaminifu katika vitu hivi, kwa sababu miaka inakuja, kila mwaka, kila siku inapita. Je, tunaongezeka nguvu au tunapungua nguvu? Tunaweza kuchukua makubwa au tunaweza kuchukua madogo? Je, kama baba wa familia, familia yako unaweza ukaihandle? Kama umeshindwa kuhandle familia, utaweza kuchukua jumuiya? Kama umeshindwa kuhandle jumuiya, utaweza kupewa parokia? Vitu kama hivi. Kwa lazima tuwe waaminifu. Lakini pia tunafundishwa namna pekee ya kuboresha vipaji vyetu ni kwa kufanya kazi. Kufanya kazi. Kufanya kazi. Fanya kazi kila siku, kila siku kipaji kinanolewa na kinakuwa kizuri zaidi. Tusipofanya kazi na vipaji vyetu haviboreshi. Lakini pia kwa namna pekee, kabla sijamaliza, nikwambie kitu kimoja. Kwa Wayahudi, huu katika mfano ingeonekana wazi kwamba yule mwenye talanta moja ndiye ambaye alikuwa na hadhi au ya kusifiwa, ana hadhi ya kusifiwa, kwa sababu kwa Wayahudi jambo la kutengeneza faida lilikuwa ni mwiko. Yaani watu walikuwa hawafurahii mtu anayetengeneza faida, kwa sababu katika jamii hili ya Kiyahudi mtu ambaye anatengeneza faida ilifikirika kwamba amepata faida kwa sababu kuna mtu mmoja amepata hasara. Na kusema katika mazingira kama hayo, hata wale mabwana waliokuwa wanamiliki vyanzo vikubwa vya kiuchumi walikuwa wanawatumia watumwa kutengeneza faida, ili lawama zile ambazo wangezibeba wao za kutengeneza faida wazibebe wale watumwa. Lakini leo hii katika mfano wa Yesu Kristo anatupatia, anaenda kinyume na mtazamo wa Wayahudi kwa kutumia mfano kwamba katika mambo ya Mungu lazima tutengeneze faida kwa ajili ya Mungu. Lazima tutengeneze faida kwa ajili ya Mungu. Hakuna namna nyingine, hakuna wazo jingine la kuongeza wala kupunguza. Lazima katika mambo ya Mungu tulete faida. Umepewa kitu kidogo, kile ulicho nacho lazima ukitumie kupata kitu kingine. Kwa wafanyabiashara na watu wengine wanaojishughulisha na ujasiriamali, hii kitu ndo kinaitwa leverage. Leverage ni uwezo wa kufanya mambo makubwa kutokana na madogo ulionayo. Ni uwezo wa kutengeneza vitu vingi kutokana na vitu vichache. Ni uwezo wa kufanya mambo mengi katika muda mchache. Ni uwezo wa kuleta mabadiliko haraka haraka kwa kutumia muda mchache. This is leverage. Na dunia nzima ndipo inapotuelekeza. Angalia, kabla kompyuta hazijatengenezwa watu wengi walikuwa wanafanya kazi, lakini kompyuta zimetengenezwa, maana which is another kind of leverage. Kompyuta zimetengenezwa sasa hivi watu ni wachache wanaofanya kazi.
Watu wengine wameenda kwenye kazi nyingine. Unaona, this is leverage. Kwa lazima tujifunze kutumia muda tulionao vema, kufanya vitu vingi vya maana, kuishi kama watu ambao tupo katika mwanga wala sio katika giza, kuishi kama yule mke mwema aliyemsema katika kitabu cha Mithali, kufanya kazi kwa bidii. This is leverage, my friend. Lazima tufanye kazi siku na mchana, lazima tufanye kazi, lazima tutumie vidogo tulivyo navyo. Hakuna haja ya kulalamika. Akili tuliyopewa, je, tuna maarifa tumeweka ya kutosha? Kama ni mwanafunzi, lazima usome kwa bidii siku nzima, masaa 24 uliyopewa unasoma kwa bidii kila siku, kila dakika, kila dakika, mpaka unakuja kupumzika usiku, umesoma vya kutosha. Ambia vema, mtumishi mwema na mwanafunzi mwema na mwaminifu, umesoma mambo mengi kwa siku hii moja, basi Mungu anakukabidhi na siku nyingine na nyingine, na baraka zinakumiminikia, kwa sababu umetambua thamani ya siku moja kama talanta moja. Kabisa kabisa. Lazima tujifunze kuthamini vitu hivi tulivyo navyo siku ya leo. Lazima tujifunze kuthamini nguvu zetu. Wapendwa wa taifa la Mungu, niwaambie kitu kimoja kuhusiana na nguvu hizi. Miili yetu Mwenyezi Mungu anaitupatia nguvu ya kutosha, lakini tusipoitumia kuna magonjwa nyemelezi yatatunyemelea tu. Tusipoitumia nguvu hii talanta tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, magonjwa nyemelezi yatunyemelea. Kwa lazima tujifunze kutumia nguvu zote tulizonazo kwa kwenda mbele kabisa. Tutumie nguvu zetu zote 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 kabisa, hatutapoteza, kwa sababu kila mara tunapotumia nguvu, maandiko yanasema kwamba hata mara baada ya vita mtaendelea kuwa bado imara. Tumia nguvu tulizo nazo, kwa sababu tukila chakula, hali katika miili yetu bado nguvu zimo za kutosha. Iki chakula chochote, kiwe ni carbohydrate, kiwe ni protein, kiwe ni nini, kinaenda kubadilisha kuwa mafuta, kinakuwa mafuta. Fuatilia. Mimi ni mwanasayansi pia, napokuwa nafundisha mambo haya, nafundisha kutokana na uzoefu niliopata kwa muda mrefu.